Hili tukio bwana limefanyika Visiga Madafu, kwa ndani kidogo, kuanzia kwenye barabara ya lami ile kuja kwa ndani kidogo, lakini hali ya aliofanyiwa hivyo ni mbaya sana mpaka sasa tunavyosema, manake Mlandizi kashindikana,
Hatari sana. Hiyo damu imeganda vizuri.
Sasa mchukue pote.
Tumbi imeshindikana, mpaka sasa hivi anapelekwa Mloganzila. Amepiga mapanga manne kichwani kwenye utosi kabisa, lakini ni vijana wadogo ambao wao wanajiita Panya Road ndio wamefanya tukio hilo.
Serikali inabidi ikae makini kuangalia.
Kwa kweli tunamuomba sana rais wetu, tunaomba sana serikali zetu, tunaomba sana serikali kuu iangalie sana, maana hali ya nchi imebadilika.
Kama ikawa ni mkali kwenye mambo haya, akemee, awe makini, sio lazima achafuke mwenyewe. Bado hali sio bado.
Watu kama unavyoona wamemwaga damu sana, na mwingine wametoka wameua, wamechukua TV 5, wamechukua simu
Wamempiga sana ni wapi? Kichwani. Yaani mimi ndio nilikuwa nasema jamani, nini damu zinamwagika,
Umecharanga sana.
kwenye vyumba vingine, lakini huku wakatoka kavuka ng'ambo tena ya
jamani, tutafanya nini huyu damu zikate? Na yule mwingine
Kwa hiyo mwingine afadhali.
barabara Visiga kwenda Kichangani, wakampiga mtu, wakachukua pikipiki, wakachukua 1,100,000,
Afadhali hawa wawili ni afadhali, huyo mmoja ndo hali mbaya.
Tunamlilia Mama Samia awe makini na anachafuka sana, hali sio nzuri.
wakachukua TV, lakini walienda Disunyara wakaua mtu mmoja. Kwa hiyo ni hali mbaya sana kwamba wanaweza kufanya wanavyoweza.
Askari wafanye kazi ipasavyo, doria zifanye kazi, na hata hao wanaokamatwa sio wasiambiwe wana makosa, wanatakiwa ubaki mle ndani, wanaopatikana hatia wabaki, aidha hata kuuawa wauawe.
Kwa kweli tuombe sana, tuombe sana. Ndio maana tukaomba habari hizi zisambazwe hasa kwenu nyinyi waandishi wa habari, hizi zifike mbali kidogo. Hivyo.
Watu wanaathirika, watu wanaumia, hizo damu mpaka umepiga Mungu.
Na huyu aliojeruhiwa anaitwa Omari Juma Mazola, ni mkwe wangu mimi, muhanga mwenzenu au mmiliki mwenzenu wa mashamba huku
Hatari sana hiyo damu imeganda vizuri.
Sasa mchukue pote.
Zogohale au Jonunga.